SpaceX imefanikiwa kuzindua rasmi mission ya Polaris Dawn kutoka kituo cha anga cha Kennedy kilichopo Cape Canaveral, Florida. Uzinduzi huu ulipangwa awali kufanyika tarehe 27 Agosti, lakini uliahirishwa kwa majuma mawili kutokana na tatizo la kuvuja kwa helium na hali mbaya ya hewa. Hatimaye safari hii ya siku 5 ya anga za juu iliondoka kwa mafanikio siku ya Jumanne na kuingia kwenye mzunguko wa dunia baada ya dakika 12, wakati hatua ya juu ya rocket ya Falcon 9 ilipotoa nguvu ama boost ya mwisho na kujitenga na capsule ya Crew Dragon. Ndani ya chombo hicho kuna wanaanga wanne ambao wanatarajiwa kuvunja rekodi kadhaa za anga za juu zilizowekwa tangu mbio za anga za juu za mwanzo zaidi ya nusu karne iliyopita. Katika harakati za sasa za kurejea kwenye anga za juu, mipaka haipo tena kwa mashirika ya serikali pekee kama NASA, bali pia mabilionea katika sekta ya teknolojia wanaojitahidi kuweka mission binafsi mbele na hata kujihusisha na uendeshaji wa vyombo vya anga za juu. Bilionea Jared Isaacman, mwanzilishi na rais wa kampuni ya malipo ya Shift4, ndiye kamanda wa safari hii ya siku 5 ya anga za juu inayozindua programu ya Polaris ambayo inafadhiliwa na Isaacman na kuendeshwa na SpaceX, kampuni inayomilikiwa na bilionea Elon Musk. Misheni hii inalenga kufikia mafanikio makubwa mawili katika mbio mpya za anga za juu: kutekeleza matembezi ya kwanza binafsi ya anga za juu bila kushirikisha wanaanga kutoka shirika la umma na kusafiri kwa umbali ambao haujafikiwa na sayari yoyote yenye binadamu tangu kumalizika kwa mradi wa Apollo wa kuchunguza mwezi mwaka 1972. Tangu wakati huo, safari zote zenye binadamu kwenda anga za juu zimebaki tu kuwa mzunguko wa chini wa dunia, ambako stesheni ya kimataifa ya anga ISS ipo kwa wastani wa umbali wa kilomita 420 juu ya uso wa dunia. Kama sehemu ya siku yake ya kwanza safari, Polaris Dawn inalenga kufikia urefu au altitude ya juu ya kilomita 1400. Ikiwa itafanikiwa, itavunja rekodi iliyowekwa na chombo cha NASA cha Gemini 11 ambacho kilizunguka kwa altitude ya juu ya kilomita 1373 mwaka 1966. Ni wanaanga wa misheni ya Apollo pekee waliokwenda mbali zaidi, sio kwa kuzunguka dunia, bali kwa kusafiri kuelekea kwenye mwezi ambao uko mbali wa wastani wa kilomita 384,400 kutoka sayari ya dunia. Chombo cha Crew Dragon cha SpaceX kinachobeba wanaanga wanne wa mission ya Polaris Dawn, ikiwa ni pamoja na Isaacman, rubani mstaafu wa jeshi la anga la Marekani Scott Poteet na wafanyakazi wawili wa SpaceX, wataalamu wa misheni Sarah Gillis na Anna Menon, kiliingizwa kwenye mzunguko wa elliptical mkubwa wa dunia, kinapita karibu zaidi na uso wa dunia kwenye altitude ya kilomita 190 na kuondoka katika sehemu ya juu hadi kilomita 1200. Ikiwa mission ya Polaris Dawn itafanikiwa, Gillis na Menon watakuwa wanawake waliofika juu zaidi katika historia, wakivunja rekodi ya mwanasayansi wa NASA Kathryn Sullivan ya kilomita 621. Kama kila kitu kitakwenda kama ilivyopangwa, baada ya mizunguko 8 ya dunia katika mzunguko wa awali, kapsule ya Crew Dragon itaanza kupanda hadi kwenye mzunguko mwingine wa aina hiyo, lakini wenye altitude ya juu ya kilomita 1400. Baada ya mizunguko 6 zaidi ikifika katika kimo hicho cha rekodi kwa wanaanga, chombo kitashuka Jumatano hadi mzunguko wenye altitude ya juu ya kilomita 700. Katika urefu huo, maandalizi yataendelea kwa ajili ya hatua inayofuata ya mission, ambayo ni matembezi ya kwanza binafsi ya anga za juu katika historia ya urubani wa anga za juu Alhamisi. Katika sehemu za juu zaidi za mzunguko wake, chombo cha SpaceX kitaingia kwenye maeneo ya ukanda wa ndani wa mionzi wa Van Allen ambao unaashiria mpaka wa mzunguko wa chini wa dunia. Mpango wa mission unajumuisha karibu majaribio 40 yanayolenga kutathmini hatari za kiafya kwa wanaanga wanapofanya kazi katika mazingira haya, ambayo yatakuwa muhimu kwa mission za muda mrefu za siku zijazo kurejea kwenye mwezi katika muongo ujao kama hatua ya kwanza ya lengo la kufikia sayari ya Mars na safari za binadamu. Mara baada ya malengo makuu ya mission ya Polaris Dawn kukamilika, wanaanga watatumia siku ya 4 kufanya majaribio zaidi pamoja na kuchukua picha na kufanya uchunguzi wa dunia. Katika siku ya 5 na ya mwisho, chombo kitapunguza kasi na kuingia tena kwenye anga za dunia, kikitarajiwa kutua kwenye bahari ya Atlantic nje ya pwani ya Florida kama ilivyo kawaida kwa safari za Crew Dragon ambazo hujumuisha kurudisha wanaanga kutoka ISS kila baada ya miezi 6.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.